Karibu mwana SNS, chaneli ya Simulizi na Sauti. Tukusimulia hadithi ya mwanaume mmoja fundi seremala aliyelala kitanda kimoja na mabaki ya maiti ya mkewe kwa kipindi cha zaidi ya miaka 16. Alianza kwa kulala juu ya kaburi kwa zaidi ya miezi 14 baada ya mazishi, kabla ya kuamua kulichimba kwa kutengeneza njia ya kuingia ndani ambako alikuwa akiingia majira ya usiku na kulala, na baadaye kuamua kufukua mwili na kuuhamishia chumbani na kulala. Wanawe walimzuia mara kadhaa bila mafanikio yoyote, akidai hawezi kumwacha mkewe alale peke yake kaburini. La, najaribu kuvaa viatu vya mzee huyu na kosa kabisa majibu ya moja kwa moja. Serikali nayo baada ya kupata taarifa ikaingilia kati, lakini wakashindwa kumzuia kutokana na kukosekana kwa sheria inayombana ili amziki mkewe. Mwenyewe akaishi kwa kukumbatia mabaki hayo aliyoweka ndani ya sanamu lenye umbo la mwanamke alolijenga mwenyewe na kulivisha nguo. Bwana huyu akaanza kulala huku amelikumbatia sanamu hilo lenye mifupa ndani ya mkewe, akisema kuwa inamuondoa upweke, akihisi amelala na mkewe. Hapo utajiuliza ana mapenzi kiasi gani? Mimi ni Harith Jaha, si uko tayari kwa simulizi? Haya, tuianze safari ya simulizi hii. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyokuwa tunakuletea habari na simulizi mbalimbali zenye mguso na mvuto. Nilimfukua mke wangu ili nimuokoe. Nilibeba mabaki yote nikayaweka katika begi ili nisigundulike na yoyote, na nikaenda nayo hadi nyumbani kwangu. Alisikika mwanaume mmoja fundi seremala aitwaye Levan, raia wa Vietnam katika mkoa wa Quang Nam, ambaye alichukua mabaki ya mwili wa mkewe na kuyaweka katika sanamu lenye umbo la kike alolijenga mwenyewe na kisha kuishi nayo chumbani kwake kwa zaidi ya miaka 16. Pengine unaweza ukajiuliza kama ninavyojiuliza mimi hapa, inawezekana vipi binadamu aliye hai akaamua kuishi na mwili wa mtu aliyepoteza maisha, ili hali asilimia kubwa ya watu huogopa kabisa, haijalishi ni wapendwa wao, pale ambapo roho zinapowatoka na kuacha mwili usioweza kufanya chochote. Wanaogopa mikosi na wengine wanaogopa kulingana na imani zao. Wengine nao hata kuaga mwili wa marehemu hawawezi, wanaogopa kuota usiku. Lakini jambo hili limekuwa ni rahisi mno kwa bwana huyu mzee Levan, mkazi wa taifa la Vietnam, ambaye alifiwa na mkewe mwaka 2003. Kifo kilitokea wakati bwana huyu mkazi wa jimbo la Quang Nam katika taifa hilo la Vietnam akiwa safarini kikazi, ambako alilazimika kurudi haraka kuja kutoa heshima zake za mwisho kabla kufanyika kwa mazishi ya mkewe. Nilikuwa nikifanya kazi katika mkoa wa Central Highlands wakati napata taarifa za msiba wa mke wangu. Niliacha kila kitu na nikaamua kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Nilijaribu kuwazuia watu wasimzike mke wangu, lakini walikataa, wakasema nimechanganyikiwa akili na wakamzika. Waliniambia mtu akishakufa hawezi tena kusaidiwa zaidi ya kuzikwa tu, kwani hawezi kupona. Alisikika mzee Levan akizungumza na gazeti la Vietnam Net News la nchini kwao Vietnam. Niliamua kuwaacha wafanye walichotaka kufanya, na mwaka mmoja baadaye nikamfukua mke wangu, aliongeza mzee Levan. Bwana Levan mwenye umri wa miaka 67 kwa sasa alifunga ndoa na mkewe mwaka 1975, wakitajwa kuishi kwa furaha siku zote, ndoa ambayo ilibarikiwa kupata watoto 7. Kuoana kwao kulitokana na wazazi wao ambao walikuwa ni majirani walioishi kwa wema, kukubaliana kuwa watoto wao baada ya kukua wangewafungisha ndoa ili kudumisha ujirani mwema waliokuwa nao kwa muda mrefu na kuufanya kuwa undugu kabisa. Mwanzoni mzee Levan na mkewe hawakuwahi kupendana kabisa, lakini baada ya kuozeshwa na wazazi wao wajikuta kila mmoja anampenda kikwelikweli mwenzake na kuishi kwa furaha. Hata hivyo, furaha hiyo ilifika tamati na kugeuka simanzi na upweke pale mzee Levan alipopata taarifa za kifo cha ghafla kilichomkuta mkewe. Levan licha ya kuuona mwili wa mkewe bado hakuamini kabisa kama ndo hivyo tena, hatomwona tena, na badala yake aliutumia muda mwingi kushinda na kulala juu ya kaburi la mkewe, akiamini pengine labda kipenzi chake huyo siku moja ataamka. Baada ya siku kupita kukiwa na ukimya, ndipo alipoamua kuchimba upande mmoja wa kaburi na kutengeneza njia iliyomruhusu kuingia hadi mwili ule ulipo na kuanza kulala.
Katika mahojiano na vyombo vya habari likiwemo gazeti la Vietnam Net News, Mzee Levan anasema alilala juu ya kaburi la mkewe kwa kipindi cha miezi kama 20 hivi kabla ya kuanza kuhofia hali ya hewa iliyosababishwa na baridi kali, mvua na upepo, hali iliyomfanya kuamua kuhamia ndani ya kaburi lenyewe. Siku chache baadaye watoto wake walisikitishwa sana na kitendo hicho cha baba yao, na hiyo ilikuwa ni baada ya kugundua kuwa kuna sehemu katika kaburi la mama yao liko wazi, na baada ya kufuatilia wakagundua kuwa lilichimbwa na baba yao na kulala ndani ya kaburi hilo. Mwanzoni wanangu walidhani labda nawatania pale nilipowaambia kuwa tayari niko na mama yao ndani na nimefanikiwa kumsaidia. Hawakuamini. Ni hadi pale nilipowapeleka kaburini na kukuta sanduku tu likiwa na blanketi ambayo ilitumika kufunika mwili wa mama yao. Alisikika Mzee Levan. Watoto hao walipigwa na bumbuwazi, hasa ikizingatiwa waliamini kuwa walishamaliza kazi ya kumshauri baba yao ambaye awali alikuwa akienda kulala katika kaburi lile na baadaye kuacha, na kumbe alikuwa na mpango mwingine uliokwenda mbele zaidi. Yani tofauti na kulala kule, aliamua kuyachukua mabaki kabisa na kuyaleta chumbani kwake. Walijiuliza ni lini hasa, saa ngapi baba yao alikuja kufukua kaburi na kufanya yote yale, ikiwemo kujenga sanamu lile na kulilaza kitandani kwake akiwa amelivisha nguo. Walianza tena kazi ya kumshauri baba yao akazike mabaki yale bila mafanikio yoyote, huku ndugu nao wakimlaumu mzee Levan kwa kukiuka miiko ya jamii yao, tamaduni zao, kwa kumfukua mtu ambaye tayari amekwisha fariki na kuzikwa. Mzee Levan wakati wa kulala amekuwa akilikumbatia sanamu lile kama mkewe, kama njia ya kujifariji na kumwenzi mkewe, akiamini mkewe huyo hajafa. La, kazi kweli kweli. Unaweza kujiuliza ni mapenzi yaliyopitiliza au labda alihitaji msaada wa wataalamu wa saikolojia ili wamsaidie kuondokana na hali ile. Ili swali na kuachia wewe. Mzee Levan aliishi na mabaki hayo bila ya watu wengine kujua isipokuwa watoto wake tu, hadi hapo ilipofika mwaka 2009 habari zilipovuja na kuvuma juu ya maisha ya mzee Levan. Habari zilizidi kusambaa baada ya baadhi ya magazeti nchini humo likiwemo lile la Vietnam Net News kuchapisha habari zake, ambapo kila aliyesoma na kutazama taarifa ile alibaki mdomo wazi na maswali chungu nzima asipate majibu. Baadhi ya watu wakamuunga mkono wakidai ni njia ya kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa mkewe, huku wengine wakimuona kama ni mtu tu ambaye ameathirika kiakili na anahitaji msaada wa karibu zaidi, hasa wa kisaikolojia. Serikali nayo ikafikiwa na habari zile, ikaanza jitihada za kuhakikisha mzee huyo anayazika mabaki yale ya mkewe. Hata hivyo, juhudi hizo hazikuzaa matunda yoyote kutokana na kukosekana kwa sheria rasmi inayombana ama kumshinikiza mzee huyo kuyazika. Tulimwomba Bwana Van amzike mkewe na alikubali. Lakini muda mfupi baadaye watu wa mtaa wanaoishi waliendelea kulalamika kuwa Van bado aliendelea kusalia na mabaki hayo ndani ya nyumba yake. Tumefanya kila njia, lakini kwa hali ya kushangaza tumeshindwa kabisa, na hii ni kutokana na Bwana Van mwenyewe kutokuwa tayari. Alisikika mwenyekiti wa mji wa Hanam ambako mzee huyu anaishi katika mkoa wa Quang Nam, Bwana Tran Trong San. Changamoto za kutengwa na jamii zikaanza kumwandama mzee yule Levan, ambapo wale waliokuwa wakienda kumtembelea na kumjulia hali wakasitisha baada ya kupata habari zile, wakiwemo majirani zake. Mimi ni mtu ambaye nafanya mambo yangu kwa tofauti kabisa. Sipo kama watu wengine wa kawaida. Ni miaka mingi sasa hakuna anayekuja nyumbani hata kunitembelea. Hata majirani nao wamekata mguu. Alisikika mzee Van akizungumza na vyombo vya habari vilivyofika kumfanyia mahojiano. Licha ya changamoto zote ambazo amezipitia mzee huyu Van, bado ameshikilia msimamo ule ule wa kubaki na mabaki ya mkewe, na hakujatoka taarifa nyingine kama amekubali kumzika au la. Watu wana misimamo. Kutokea taarifa mpya tutakujuza bila kuchelewa. Mimi ni Harith Jaha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyokuwa tunakuletea habari na simulizi mbalimbali zenye mguso na mvuto katika maisha ya kila siku.